Rais mteule wa taifa la Marekani Donald Trump anadai kuwa Kiev ingependa kufanya makubaliano kumaliza vita na Urusi na kutaja hasara ya wanajeshi zaidi ya 400,000. Donald Trump ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja nchini Ukraine, ikiwa ni siku moja baada ya kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Paris na kudai kuwa Kiev ingependa kufanya makubaliano ili kumaliza vita vyake na Urusi. Katika chapisho kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii, Trump amesema pande zote mbili zimepata hasara kubwa katika vita, huku akiahidi kumaliza vita hivyo ikiwa ni moja ya ahadi wakati wa kampeni ya safari ya kurejea katika ikulu ya White House. Trump tayari amemteua jenerali mstaafu wa jeshi Keith Kellogg kuwa mjumbe wake wa Urusi na Ukraine aliyepewa jukumu la kumaliza vita hivyo. Aidha, ameongeza kuwa kunapaswa kuwa na usitishaji mapigano mara moja ili kupisha mazungumzo ya amani na kusema kuwa maisha ya raia wengi yanaharibiwa bila sababu pamoja na kuongeza ugumu wa maisha kwa familia nyingi zinazoathiriwa na vita hivyo. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia mtandao wake wa Telegram amesema kuwa alikuwa na mkutano mzuri na Trump katika mji wa Paris, huku mkutano huo uliratibiwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Aidha, Zelensky ameongeza kuwa takriban wanajeshi 43,000 wa Ukraine waliuawa na wengine 370,000 kujeruhiwa katika vita visivyotabiri mwisho wa ukomo kati yake na taifa la Urusi.